Mbunge wa Lari Jonah Mburu atashinda korokoroni mwishoni mwa wiki baada ya kukamatwa leo asubuhi na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi kutokana na kashfa ya zaidi ya shilingi milioni 27. Mburu anatuhumiwa kwa kufuja pesa kupitia miradi isiyokuwepo ya maendeleo. Mburu inasemekana kuwa alikuwa amefuja, alihojiwa saa kadhaa leo kabla ya kutiwa korokoroni. Wengine waliohojiwa na maafisa hao wa tume ya EACC ni naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe kuhusu madai ya kuhusika kwake katika kashfa ya halmashauri ya KEMSA ya ununuzi wa vifaa vya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Is part of the scam. Dragged into this issue because of my association with William or Wilbrod Gatei. We've got evidence that Wilbrod transferred shareholding of this company to associates of the deputy president. So I have given my piece and I have demanded anybody who has raised or commented or purported to know the COVID billionaires and who stole what, I have demanded that they should be summoned. The president has said it, whether it's his brother, whether it's Murathe, whether it's the deputy president, whoever is involved in this thing, we will have to go in and face the music. Hapa hakuna mchezo. All right? It doesn't matter who you are. He is serious.